Get busy, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Vyote hivi ni kupitia Voice Kitaa TV. Bonyeza neno subscribe, baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu vyote vinavyoendelea.
Karibu tena kupitia Voice Kitaa niweze kujuza taarifa mbalimbali ambazo tunazo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Na taarifa kuhusiana na golikipa namba 1 wa Biashara United Nurdin ambaye anahusishwa kujiunga na Yanga ya Dar es Salaam. Golikipa huyo ambaye anaichezea Biashara United. Sasa baada ya mchezo kumalizika jana, Biashara United ambayo ilikubali kutolewa nje ya mashindano ya Azam Federation Cup kwa mwaka huu 2019 baada ya kufungwa na Yanga kwa penati 4-5 baada ya kumalizika kwa dakika 90 kwa kutoka sare ya kufungana magoli 2-2 ulienda katika hatua ya penati, ndiko ambako Yanga iliweza kuibuka mshindi katika mchezo huo na kuiondoa Biashara United katika michuano ya Azam Federation Cup maarufu kama FA Cup kwa msimu 2018 2019. Kwa maana hiyo basi Yanga imeweza kutinga hatua ya 32 bora katika mashindano ya Azam Federation Cup kwa mwaka huu ama kwa msimu huu 2018 2019. Kocha wa Biashara United Amri Said Stamu maarufu kwa jina hilo anafahamika, amesema ama amemzungumzia golikipa wake namba 1 Nouridine Balora ambaye anasema amekuwa ni mchezaji ambaye hana nidhamu katika kikosi ama katika timu yake, na amesema kwamba siku zote yeye akiwa kama technical ama akiwa kwenye benchi la ufundi anataka wachezaji ambao watakuwa na discipline, kwa maana wachezaji ambao watakuwa na nidhamu. Hao ndio wachezaji ambao anaweza kuendana nao, na amesema kwamba Nouridine Balora hawezi kuwa juu ya Biashara United. Biashara United inakuwa juu kwanza, halafu kocha, halafu ndo atafuata yeye Nouridine Balora. Kwa hiyo amesema kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye atakuwa juu ya timu na mchezaji yeyote ambaye ataonyesha utovu wa nidhamu, kocha Amri Said Stamu amesema kwamba hatoshindwa kumtimua katika kikosi chake, na amesema kwamba Nouridine Balora akiendelea kuwa na utovu wa nidhamu, sio tu atamfukuza kwenye kikosi cha kwanza, bali atamtoa nje kabisa ya kikosi, kwa maana ya kumtimua kabisa kwenye kikosi cha Biashara United. Sasa kwa taarifa ambazo zipo, sekeseke ambalo linaendelea dhidi ya mlinda mlango ambaye anatumainiwa sasa hivi na wanajangwani, huenda Amri akamfukuza ama akamtimua golikipa wake Nouridine Balora, na taarifa ambazo zipo ni kwamba kipa huyo anatarajiwa kusainiwa na Yanga ya Dar es Salaam. Kwa hiyo muda wote inawezekana haya yakatokea kama ataendelea kuonyesha utovu wa nidhamu, kwa mujibu wa kocha Amri Said Stam, kocha mkuu wa Biashara United ambayo jana ilikubali kichapo cha penati 4-5 mbele ya Yanga Dar es Salaam. Kwa tusubiri tuone kama Nouridine Balora atatua katika kikosi cha wanajangwani kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi yake kama golikipa namba 1 ndani ya kikosi hicho. Baki na sisi kupitia Voice Kitaa TV, tutakutaarifu taarifa zote hizi watu wa kwanza kabisa. Baki na sisi kila wakati kwa kusubscribe ili uweze kufahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mpaka wakati mwingine tena hapa hapa.